Jukumu letu sisi ni kuisimamia Uislamu na lengo letu hapa Adil TV tumefika moja kwa moja kwa ajili ya kusimamisha dini yetu ya Kiislamu. Asalamu alaykum.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, ni moja kati ya mchango ambao umechangia, na hebu tukumbushe kwa haraka haraka jina lako, unaitwa nani?
Jina langu naitwa Shara Amran Khamis, na ni kwamba nimealikwa tu katika hii nini ya JUKUZA, pamoja na kwamba kuna majukumu madogo madogo nasaidia kwenye JUKUZA, lakini sijawa mwanachama hasa wa JUKUZA.
Kipi kilichokupa hamasa labda kuchangia katika masuala haya ya dini yetu ya Kiislamu kupeleka mbele?
Kilichonipa hamasa zaidi ni kwamba kutokana na hali ya mporomoko wa maadili sasa hivi ulivyo, na mimi mwenyewe sikuwa tu na nafasi ya kuchangia tena, lakini ningeweza kuchangia tena kile ambacho alisema yule mkuu wa mkoa. Mule mle ndani mna mashahidi, ambapo mimi peke yangu nikasema kwamba tunasema jeshi la mtu mmoja. Nilipambana mtaani na nikawachukua wale vijana wavuta bangi, na walikuja askari kama hawapungui 15. Mimi mwenyewe nilisimamia hilo, wakachukuliwa wakapunguzwa. Na uzuri ni kwamba katika hilo nilipolifanya, kuna baadhi ya wazazi waliwaondoa watoto wao katika mtaa na kutafuta mikakati mingine kabisa. Mna mashahidi, mkimuuliza Ukhty Amina Ukhty Bimu atawaeleza hilo. Kwa sababu wao wenyewe walilishuhudia. Hasa ni kwamba maadili, mporomoko wa maadili umekuwa mkubwa sana. Yaani ameporomoka kiasi kikubwa cha kwamba hata kijana umkute njiani ni kwamba ile heshima ambayo anaweza kukuvunjia huwezi kuamini. Na hana wasiwasi kwa sababu ya mambo ya bangi, mambo ya malezi ambayo tumeyaacha kabisa kulea vile, manake tumejisahau wazazi. Sasa kile kimenifanya kwamba niweze kuchangia, niweze kueleza ile hali ya kwamba sasa tuko katika wimbi jengine, silo lile wimbi ambalo tumepita sisi tukalelewa, sasa hivi ni jengine, kwa sababu wakati tunalelewa sisi ilikuwa hakuna mambo ya social media, Ilikuwa hakuna mambo ya utalii interaction hii, yani ambayo maingiliano na watalii kama yalivyo sasa hivi. Sasa kuna mambo mengi ambapo mzazi anatakiwa awe makini zaidi. Yani kama alikuwa wa zamani alikuwa makini mara moja, wa sasa hivi anatakiwa awe makini mara tatu au zaidi ya hapo, aweze kudhibiti, aweze kujua kwamba hapa nalea kitu na nasimamisha mtu ambaye atakuwa madhubuti na yeye atakuja kulea wenziwe katika umadhubuti. Vinginevyo ni kwamba hali itakuwa mbaya zaidi baada ya miaka 10, kwa sababu yule ambaye kaharibika sasa hivi, sasa umtegemee na yeye atazaa watoto wake. Wale ambao watawazaa watakuwaje? Watakuwa ni mara mbili ya yeye.
Sawa. Kwa hali hii ya maadili sasa na kuporomoka, nahisi tumlaumu nani labda?
Sasa hivi cha kulaumiwa, kwa sababu unapotizama, niseme ukweli, unapotizama ni kwamba ulezi uko katika system. Mzazi mwanamke na mwanamume wanashirikiana, wanapata mtoto au wameanza, Wanakaa naye mtoto yule katika nyumba, lakini mtoto yule baadaye atakwenda skuli, Baadaye mtoto yule atakwenda katika sehemu nyingine. Baadaye kwamba kuna wizara ambazo pia zinahusika kumjali yule yule mtoto mmoja. Ushaona, wizara ya afya, wizara ya wanawake na watoto, wizara ya mambo ya ndani. Sasa zote zile zina majukumu, ushaona, juu ya mtoto yule mmoja, kuanzia mzazi. Isipokuwa mzazi ni zaidi, ushaona, kwa sababu mzazi ana yule mtoto muda mrefu, lakini inatakiwa kwamba hapa kuwe na network ya kuweza kusaidiana kuweza kumlea yule mtoto. Kwa hiyo kila kimoja kiweze kuchukua jukumu, yani kiweze kubeba jukumu lake juu ya mtoto.
Wito wako kwa jamii?
Wito wangu kwa jamii ni kwamba wajidhatiti, waweze kusaidiana, ushaona, wawe na msimamo katika malezi, kwa sababu saa nyingine inakuwa jamii, zamani tulivyokuwa tunalelewa, jirani pia ni mlezi, jirani anaweza kumrudi mtoto. Kwa hiyo wito wangu kwa jamii ni kwamba turudi tena kule kwamba tushikamane ki community, kijamii, ni kwamba mtoto kama yupo mtaani awe ni mtoto wa watu wote, isiwe ni mtoto wa baba na mama. Na baba na mama na wao, baba anaporudi katika shughuli zake ajue jukumu lake ni nini.
Je, kamuona mtoto au ye karudi kaingia tu kitandani kalala na mama? Wameingia chumbani kwao yeye na mama na watoto wako chumbani kwao, basi weshakula weshashiba, basi hiyo sio malezi. Malezi ni kwamba wajue, mama aweze kuripoti kwamba leo fulani hakusali, leo fulani inaonyesha hakwenda skuli. Baba aweze kupitia mabuku ya yule mtoto kuona kwamba je, kweli kenda skuli, na kama hakuandika, hakuandika kwa nini? Haiwezekani wiki nzima kwamba buku halikuandikwa. Kwa hiyo baba ana jukumu na mama ana jukumu, ni shared responsibilities.
Asante sana na kushukuru sana.
Haya, asante.